Mwanamke wa Shoka 2021.
Dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, anti zangu, lakini wote ambao wenye thamani ya kuitwa mwanamke, naomba niwasalimie kwa kusema asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, mwana wa kondoo ameshinda. Asante. Kabla yote, naomba kila mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani ya moyo wake amwambie Mungu asante kwa pumzi siku ya leo kuhudhuria ndani ya Kitchen Party Gala Diamond Jubilee. Kwa sababu haikuwa kazi rahisi kwako, ilikuwa ni kazi kubwa mno mno mno. Lakini Mungu pekee sisi kutukutanisha hapa, tukakutana mahali hapa, basi Mungu alikuwa na namna ya kipekee. Hivyo basi kila mmoja aseme amen na asante Mungu. Mimi leo bwana nina shairi fupi tu kwa ajili ya wanawake wote wa shoka, kwa ajili ya wanawake ambao mnaonesha uthubutu. Ninaamini sasa hivi mna vitu vya kujivunia wanawake, kwa sababu wigo umekuwa mpana. Nchi ya kwenu, mama wa kwenu. Makofi mengi sana kwenu. Tunaomba tusikilizane kidogo kipindi nasoma shairi langu kwa niaba ya wanawake wote ambao mko ndani. Iwe kitu special sana siku ya leo. Leo nimekuja kivingine. Baadaye baadaye nitashuka baada ya shairi nije kuzungumza na viumbe wazito huko chini. Naanza kuwasalimu dada zangu na mama zangu. Heshima yenu nawapa enyi wanawake wa shoka. Leo ni siku yenu wanawake wa shoka. Pongezi pokeeni kwa harakati za maisha. Mna mengi ya kujivunia kwa mnayoyafanya, ndo maana mmeandaliwa siku yenu ya heshima. Wanawake mnapambana na bahati zenu tunaziona. Sasa waonyesheni enyi wanawake wa shoka. Haikuwa kazi rahisi kwa Dina pamoja na Vida kuwakutanisha wakina mama wa bara pamoja na Zanzibar. Makofi tuwapigieni na mabusu tele shavuni. Sasa waonyesheni enyi wanawake wa shoka. Walibezwa kwa maneno mengi yasiyo na tija, walisema na tuone leo tumewaonyesha. Uso umewasawajika kama mabonde ya ufa. Sasa waonyesheni enyi wanawake wa shoka. Mna mengi kufanya kila mnapokusanyika, wengine mmeimarishwa kiakili na kimaarifa. Kazi nyingi mnafanya, wanaume mnatuongoza. Sasa waonyesheni enyi wanawake wa shoka. Thamani yenu inapanda kila saa na dakika. Wanawake mnapambana, serikali mmeishika. Mnaye Samia nchi anaiongoza. Sasa waonyesheni wanawake wa shoka. Wajane hamkuyumbishwa, familia mlipoachiwa, mlisimama imara, elimu watoto kuwapatia, malezi bora msiseme tele mmejaliwa. Sasa waonyesheni wanawake wa shoka. Hongera za dhati zikufikie dada yangu Joyce Kiria, wanawake umewapigania haki zao kuwatetea, ukujali umbali ila uliwafikia, na machozi ya huruma watu ulitutolea. Sasa waonyeshe enyi wanawake wa shoka. Hongera kwa Dina Marios pamoja na Vida, mkujali vikwazo vyao wala viloja mbele, mlisonga bila uoga. Sasa mmeonyesha kama nyinyi wanawake majemedali. Sasa waonyesheni enyi wanawake wa shoka. Nina siri kubwa nataka kuwaibia. Wamama mnopambana majumbani, michango yenu tunatambua. Mapengo mnaziba, mababa yote hatusemi. Hatusemi mdomoni, tunawakubariki moyoni.
Ukatili na manyanyaso ulikithiri kila kona, wengine kupigwa na ulemavu kupata. Leo wanawake mmepambana, imebaki historia. Mnajivunia hata mwana haki za binadamu pia. Pongezi za mwisho nazitoa kwenu EFM pamoja na TV hii kuwapa thamani wanawake wa majumbani, si haba hata wale walio mikoani wanatuona live kupitia Diamond Jubilee. Nawaga kwa kusema kwa elini, enyi wanawake wa makini, Mungu akipenda tuonane tena mwakani. Dinye wangu, hili ni shairi fupi ambalo mimi kwa mapenzi ya dhati kutambua mchango wa kina mama, mchango ambao unapambana kwa namna moja au nyingine. Namuomba Vida hapa mbele. Namuomba Vida, namuomba Dina Mario hapa mbele. DJ wangu namuomba Vida na Dina Mario hapa mbele.
Sasa waoneshe.
Namuomba Vida na Dina Mario.
Sasa waoneshe.
Dina Mario pamoja na Vida naomba hapa mbele. Naomba tuje hapa. Nataka nitembee sasa. Dina, naomba ushuke chini.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.
Naomba ushuke huku chini. Okay, asante. Wanawake, wanawake hoye. Wanawake, baadhi yenu mjifunze utamaduni wa kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Na ikifikia mahara au mahari mwanamke mwenzio akikuzidi, si ubaya ukamfuata na kumuomba ushauri kwa njia zipi alizopita mpaka leo amekuwa hapo alipo. Ukijikubali wewe mwenyewe na ukikubali mafanikio mwanamke mwenzio, basi utazidi kufanikiwa milele na milele. Kuna watu nataka waniambie kitu kimoja. Si kila unachokifanya wengi watakupigia makofi kwenye maisha yako. Si kila unachokifanya wengi watapenda kile wewe uwe hapo ulipo. Kuna watu walikuwa kiapo, kuna watu walikulia amini, wakasema hautokuwa, hautong'ala, hautosonga, hautokuwa mtu mbele za watu, lakini leo unawashangasha. Leo wanabaki kushangaa, je, Mungu huyu huyo au Mungu mwingine? Hivyo basi, naomba niongee kitu kimoja. Ifike mahali kila mwanadamu unapotaka kufanikiwa, jiulize, kwa nini mimi sifanikiwi? Jiulize, kwa nini wanawake wengi hamna mafanikio? Ukishajiuliza hilo, jiangalie nyuma yako. Je, watu uliokuwa nao kwenye maisha yako ni sahihi? Watu ulionao kwenye maisha yako ni sahihi? Wanawake, sio kila anayekuja kwenye maisha yako kajua ni rafiki, mwingine mpelelezi wa maisha yako. Ifike mahala sema na shida zako, sema na moyo wako, sema na yako kwenye nafsi, sema na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe kwa namna moja au nyingine. Simama mwenyewe, ng'ala mwenyewe. Wanawake mmekuwa watu wa moja ambao vifua vyenu havigandishi, hamna vifua vinaogandisha. Jambo lako halijatimia. Kuna watu hodari hapa, mshangaa umepata bwana mzuri anakuhudumia, bwana ananunua magari, siku mbili tatu bwana kakata huduma. Unajiuliza mchawi nani? Mwanga nani? Kumbe we mwenyewe ndiyo mchawi namba moja, kwa sababu tu unapenda kuweka vitu vyako public. Wanadamu tunapendana, lakini ifike hatua akuone tu mwanadamu mwenzio unaishi. Mpe kazi ya kukuona we unaishi, unafanikiwa, lakini asijue nyuma yako wamesimama nani au kuna nini kinachokufanya uwe hapo leo. Kuna watu mnaumbuka, kuna watu mnadhalilika, kuna watu mnastaajibika, lakini ulishawahi kusimama mwenyewe ukajiuliza? Mwaka jana nilizungumza hapa nikasema kuna mtu ana marafiki 500, kuna mtu ana marafiki 10,000, kuna mtu ana marafiki 100, lakini unapopata shida tu hata mwanao ya school bus 50,000, unaenda kuangalia listi ya mashoga zako, hamna hata mmoja anayeguswa na shida yako. Sasa mashoga au misukule? Leo na watu 2000 na watu kwenye mwanamke una magrupu 60 kwenye simu yako, mpaka simu inakuwa iko busy, simu inakuwa nzito. Lakini unapopata shida hata ya umeme ukatikia usiku wa 3000, ukienda katika ile list ya magrupu yako hakuna hata mmoja anayeguswa na shida yako 3000. Una maana nini kukaa na watu wasiokuwa na maana kwenye maisha yako? Mafanikio hayaji bila mwenyewe kuwa tayari. Kwanza jipige msasa mwenyewe ndio mafanikio ya kufuate. Umekaa na mashoga ambao hawana hata exposure, unategemea kitu gani utakipata? Shoga yake kaa siku zote anawaza tu akae sehemu gani apate bia zake mbili, ndio siku ya siku unajikuta umezalilika, ushakula hoja za bwana, umejikuta tena umewekewa vya kuwekewa, umejikuta miguu juu kama mende alipigwa fagio chooni, kwa sababu nafsi moja tu umeshindwa kusimama kujua thamani yako. Cha kwanza jikubali we mwenyewe, simama we mwenyewe, jinatie na ishi kwa ndoto we mwenyewe. Hakuna mwanamke mbaya, bali ni matunzo tu. Hakuna mwanamke mbaya duniani, ni matunzo tu. Haijalishi unahudumiwa, haijalishi unajihudumia. Wanawake, acheni kuishi kwa kukalili. Kuna watu hapa hodari, mna mishahara mizuri, mna kazi nzuri, mwanamke upendezi mpaka usikie kuna misiba, kuna visendi off, kuna kitchen party. Alafu bado unajiita unalia, mume wangu mpaka saizi hajarudi. Utaibiwa sana. Acha kuishi kizamani, ishi kisasa. Hela yako mwenyewe inakufanya uwe bibi. Ukisimama hapa na mama yangu anti sadaka, anti sadaka anaambiwa mambo, wewe mwaka 90 unaambiwa shikamoo kwa sababu unajifuja. Mwanamke, kwa hela yako mwenyewe, kwa jasho lako mwenyewe, kwa ajira yako mwenyewe unajifuja. Kuna vitu kwenye maisha vya kupiga msasa. Kuna vitu kwenye maisha vya kupiga msasa. Kuna vitu kwenye maisha vya kujifanya wewe ukae ujitathmini. Mwanamke ni mtu ambaye ana thamani kubwa. Wanawake oye! Wanawake oye! Mpunguze shobo. Raha ya shobo kushobokeana. Punguza shobo, weka distance ya shobo. Kuna wangapi leo mliwafadhili mashoga zenu? Kuna wangapi leo mliwafundisha njia za biashara marafiki zenu? Kuna wangapi leo uliwanyanyua ndugu zako? Kuna wangapi leo ulinyanyua marafiki zako? Lakini leo hao hao ndio wamekufikisha hapo ukae ulie na ujute. Wangapi mpo ndani? Kuna wangapi mnajuta kwa nini nilitenda wema na wema wako leo umekuchongea? Jifunze kulingana na makosa. Jifunze kulingana na makosa. Ifike wakati lazima ufanye tathmini ya watu wanaokuzunguka. Sio kila mtu mwingine akuzunguke. Ujue mwingine huyo panyalodi wa kike, huyo mwingine panyalodi wa kike, mwingine kaumbwa kwa ajili ya kujua maisha yako tu, sio kupenda yale unayofanya wewe. Kuna wangapi hapa akisikia maendeleo yako anasonya, huyo naye kujishaua tu, aifanye yeye ndio mzuri, ofisi nzima anajua kuvaa yeye. Sio ofisi nzima anavaa, huyo ni mzuri na mpambanaji. Wewe ofisini umepata majungu, pambania majungu. Waache watu wazidi kung'aa, waache watu wazidi kupandishwa nafasi za juu kwa sababu wanapambana. Wanawake oye!
Kumbuka.
Leo mnajivunia nchi hii inaongozwa na wanawake. Dada yangu, nikiangalia historia ya Joyce Kiria ulipotokea mpaka sasa, mengi ulibezwa, watu hawakuelewa, lakini sasa hivi thamani ya wanawake inatambulika. Umefika vipande, mabonde, milinga, umeenda kuhakikisha wanawake wanapata kile ambacho wanapaswa kupata. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, naomba wanawake mjipige makofi mengi. Nyinyi ni wa thamani sana. Mwambie mwenzako, siogopi dudu wala mende. Asante.
Sasa waoneshe.